Mashariki oye! Eneo la kwanza ambalo tunalishughulikia kwa karibu sana ni eneo la fursa kwa vijana. Na katika ziara hii niliyopita kuna mambo nimeyagundua. Mojawapo ni kwamba taarifa za fursa zinazopelekwa kwa vijana wanapata vijana wachache, vijana wengine hawapati hizo taarifa za fursa. Sasa matokeo yake, serikali inapoandaa mikakati ya uwezeshaji wa vijana, wanaowezeshwa ni wale wale, wanaopata faida ni wale wale, wanaoitwa kuzungumza ni wale wale. Mwisho wa siku kundi kubwa la vijana linakuwa limeachwa nje ya mfumo. Mheshimiwa Rais ameagiza fursa yoyote inapotokea mahali popote, kila kijana wa Kitanzania mahali popote alipo afuatwe, aelekezwe, aambiwe kuhusiana na fursa zinazopatikana. Na katika hili viongozi wetu wa mikoa, wa wilaya, viongozi wa halmashauri, viongozi wa kata wasisubiri vijana wafuate ofisini, wawafuate vijana walipo ili wawaeleze fursa ambazo zinahitajika ili waweze kupata hizo fursa katika maeneo yao. Kwa hiyo tunataka tuondoe kukosekana kwa usawa inapofika swala zima la fursa. Iwe fursa za ajira, ziwe fursa za mikopo, ziwe fursa za kazi, ziwe fursa za ufadhili, ziwe fursa za mafunzo. Kijana yoyote wa Kitanzania ana haki ya kupata fursa sawa kama alivyo mwingine yoyote katika eneo lolote lile. Kwa hiyo viongozi wote wa serikali, tunapowahudumia wananchi, inapofika swala la vijana, tuwapelekee taarifa kule walipo. Na liko jambo ambalo nimeliona maeneo mengine nimepita, unakuta vijana wanaenda wamejiunga kwenye kikundi, wanaenda wanatafuta mkopo, wakifika kwenye ofisi, yule anayehusika na mikopo anaangalia, anasema hujatimiza vigezo, anaambia katiba yenu haifai, mchangano wenu haufai, alafu anamwacha aondoke. Nani amwelekeze huyu kijana ili aweze kukidhi hayo masharti? Wewe uliajiriwa katika ofisi ya serikali, kazi yako sio kumwambia kijana hajakidhi vigezo. Kazi yako wewe ni kumsaidia kijana aweze kukidhi vigezo. Hiyo ndo kazi yako uliyoajiriwa. Kwa sababu hii wanaoweza kukidhi vigezo wamekuwa wachache na ndio hao hao ambao tunawapa hizo fursa. Hapana, sisi kama wizara tunasema kijana yoyote wa Tanzania ambaye hana uwezo wa kujisimamia kwa sababu pengine elimu yake haimtoshi kufanya hivyo au hana uzoefu wa kutosha, ni kazi ya waajiriwa wa serikali kuwatengenezea mazingira rafiki ili ya vijana hawa waweze kutimiza masharti na waweze kufaidika na fursa. Same Mashariki oye!
Namshukuru sana Rais Samia Suluhu Hassan kuliona hili kundi kubwa takribani asilimia 65 kwamba linahitaji kuwa na wizara yake, wanahitaji wizara yao, na nikupe hongera na pole kwa kuwa waziri wa kwanza wa kundi hili. CCM oye! Mniwe radhi, lazima nitaje hili kundi. Ni kundi zuri, kundi la vijana ni kundi zuri. Kundi la vijana linataka uangalifu. Penda kurerehishwa hapa, penda kurerehishwa hapa. Rais Samia Suluhu Hassan ameamua kuangalia vizuri sana, ndio maana akatenga wizara maalum ya kuangalia. Msaidizi wake ni waziri ambaye leo mko naye hapa, Samia Suluhu Hassan oye! Sinasikia. Samia Suluhu Hassan oye!
Mheshimiwa Waziri, sisi kama viongozi ngazi ya wilaya na viongozi tuliopewa dhamana tunakuhakikishia tutakupa ushirikiano mkubwa na wa dhati kabisa katika kutekeleza maelekezo yote ya serikali kwa maslahi mapana tu, lakini kwa maendeleo ya taifa kwa jumla. Mheshimiwa Waziri, umeona, umesikia, umepata sura, umepata taswira namna gani vijana wako tayari.
Leo tumempokea waziri wetu wa vijana, amekuja na ametueleza yale ambayo rais alisema kwa ajili ya kuyatekeleza, na pia tumemuitikia kwa moyo mmoja, na tutafanya yale ambayo ametarajia kwamba sisi kama vijana tuweze kuyafanya. Mfano, amesema tukienda kwenye ofisi zetu za serikali vijana wapewe kipaumbele. Kwa nini waziri alisema vile? Amesema kwa sababu anajua kwamba vijana ndio nguvu ya taifa letu. Leo kijana ukamweka nyuma ukamtanguliza mzee pale, ikatokea issue ya ghafla, yule mzee hawezi kukimbia, kijana atakimbia, tayari amekosa ile huduma ambayo alikuwa anataka kuifanya.